Mfalme na mkongwe wa reggae wa Afrika Kusini Senzo Mthethwa alikuwa maarufu katika miaka 1990 na aliweza kunasa watazamaji hadi Afrika Mashariki na Kati. Alikuwa na kuvuma sana wakati wa Lucky Dube hadi kupotea kwake ghafla katika muziki wa gospel reggae.
Been a long time going astray, looking for the right way of life.
Hakuna mtu aliyejua kilichompata hadi kila mtu aliamini kuwa alikuwa amefariki dunia. Hata media zingine ziliripoti juu ya kifo chake bila kuhangaika kuchunguza. Senzo alipendwa zaidi na kuthaminiwa nje ya Afrika Kusini. Alionekana kupata wafuasi wengi nchini Malawi, ambapo alikuwa na mpango wa kuanzisha studio ya kurekodi na promota wake Malawi, Tailosi Bakili wa Taibi Promotions. Studio hiyo ilipangwa kufunguliwa mnamo Desemba mwaka 1998 huko Blantyre na matumaini ya kukuza wasanii wa ndani wa Malawi chini ya lebo mpya inayojulikana kama Taibi Records. Wasanii kutoka Malawi na Afrika Kusini wangekuwa wakipandishwa na kujulikana. Katika moja ya safari zake nyingi za kurudi kutoka Malawi, Senzo Mthethwa alipata maambukizi ya malaria ya ubongo. Dhihirisho la malaria kali linaweza kujumuisha tabia isiyo ya kawaida, kuharibika kwa fahamu, mshtuko, kukosa fahamu au shida zingine za neva. Hiyo iliathiri sauti yake ambayo ndio ilikuwa silaha yake, chombo chake, maisha yake na hakuweza kuimba tena. Hivyo alianguka kimuziki na hakuwahi kuimba tena au kuonekana.
Nothing, nothing but prayer. Live, live your troubles with the Lord.
Mnamo mwaka 1999, Senzo alimpoteza mmoja wa backup vocalist wake aliyeitwa Rosina Tlou aliyefariki wakati la onyesho la Musical Performance Around Africa, na hakuweza kusahau shida hiyo iliyompelekea kuzidi kuanguka zaidi kimuziki na hadi kuamua kurudi nchini mwake Afrika Kusini.
Rasta, wake up. Rootsman, wake up.
Uvumi wa kifo chake ulianza na ulienea taratibu. Licha ya uvumi huo, mashabiki waliendelea kuuliza kuhusu yeye. Mtandao wa YouTube ulikuja Februari mwaka 2005. Mashabiki wakaanza kupakia muziki wake wakitamani kusikia habari zake kutoka kwake. Sehemu ya maoni kwenye YouTube inaonyesha kiwango cha jinsi Senzo alivyokuwa akikubalika na jinsi gani kwa kiasi gani amegusa maisha ya watu wote kote Afrika.
They shall come to pass. Rastaman stay the same. Another music come to pass. A reggae music's gonna rock you time and again. I said, me and my guitar, yeah.
Swali la kila wakati likawa ni Senzo bado yu hai? Uvumi juu ya kifo cha Senzo ulikuwa mbaya sana juu ya jibu la swali hilo. Mtandao wa Answer.com ulitoa taarifa iliyokuwa ikisema kwamba Senzo amekufa. Kwa kweli amekufa kabla ya Lucky Dube. Watu wengi wanaamini kwamba aliuawa na Lucky Dube kutokana na albamu yake ya single ambayo ilijulikana sana. Lucky Dube aliogopa umaarufu wa Senzo ambao unaweza kupunguza umaarufu wake, ilisema taarifa hiyo ya Answer.com.
Who's gonna care for you and I now? Just tell me if you know someone, yeah. Who's gonna care for you and I now?
Hakuna mtu aliyejua kweli kilichompata Senzo. Tulikuwa gizani. Senzo Mthethwa aliendelea kuishi maisha yake gizani wakati alipata afya na kuendelea kufanya kazi zake. Mnamo mwaka 2015 video ya YouTube iliibuka na Senzo mwenyewe hatimaye alionekana katika mwili akiongea kwa raha na furaha ili kuondoa uvumi huu mbaya kwa wafuasi wake wengi waaminifu. Video hiyo iliyohaririwa na Andres Matladisa wa Nice Touch Production ilikuwa ni juhudi za Truza Shaya ambaye alikwenda kumtafuta Senzo Mthethwa na akaona ni bora kumruhusu mkongwe huyo azungumze mwenyewe na kuhakikishia mashabiki wake wote kuwa bado yuko hai, na yeye mwenyewe alieleza yaliyompata.
Kings in the name of King Selassie. I am Senzo Mthethwa, the South African reggae man. Firstly, I would like to thank Jah for providing me with this golden opportunity To respond to those rumors which have long been flying, saying Senzo is dead while I'm still alive. My appearance here is aimed at dismissing the hullabaloo that I died a long time ago while I'm still alive. Viewers at home, the Bible does tell us about the birth of Jesus Christ, that there were wise men from the east who followed the star which rested above the place in which young Jesus was.
Thank you, my Lord.
Hivi sasa Senzo Mthethwa amepata afya yake kwa kiasi kikubwa na anafanya kazi yake ya muziki wa reggae. Alionekana kwenye studio za Alpha mnamo Desemba mwaka 2018 ambapo alikuwa kwenye harakati za kutayarisha albamu yake. Mwaka 2019 Senzo Mthethwa aliachia ngoma kama vile Abuse Husband na Uchoma Ngoo. Ukurasa wa Senzo Mthethwa uliundwa ili kumaliza uvumi huo wa kwamba alishafariki dunia na pia kuwafanya mashabiki wake kupata update kutoka kwake.
Since you've been away from
Niliyekuletea taarifa hii kuhusiana na mfalme na mkongwe wa reggae wa Afrika Kusini Senzo Mthethwa, mimi ni Jackson Fanuel.
I miss you, Malawi, 'cause Malawi is a reggae country.
I recall those moments where we used to wash one another's body.
I miss you, Mzuzu. I miss you, Chichiri. Oh, Lilongwe, where are you? Oh, Sivo, I miss you. Ahoy, Malawians. This is the reggae singer Senzo Mthethwa from South Africa. Well, it has been reported to you that Senzo Mthethwa is no longer existing through the fact that I've been away from you for the period of 20 years due to being vocally inactive. So I want to put all those rumors to an end. So the only person who can make it possible for me to come over there is Tylos Bakile, because it was through him that I came over to Malawi in 1998. May the spirit of Jah, Rastafari, the King of Kings, Lord of Lords, conquering Lion of the tribe of Judah, Selassie I the First, rest upon your shoulders until this lockdown is over. Thank you very much.